Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, tunakuletea kipindi bora kabisa cha mradi kwa mradi, ambapo leo hii tutaona namna ambavyo kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited imejidhatiti katika huduma ya magari ya kiulinzi. Katika huduma hizo za magari, kuna gari la kisasa la kusafirishia fedha, magari ya kubebea wagonjwa kutoka eneo moja hadi eneo lingine, pamoja na huduma ya magari ya kuzima moto na uokozi. Kukuletea kipindi hiki naitwa Sajini Pomi sana, na hapa tujiunge na afisa usafirishaji SUMAJKT Guard Limited katika kuangazia huduma hizi kwa undani wake.
Kwa majina naitwa Lieutenant John Epimack Mbago, afisa usafirishaji SUMAJKT Guard Limited. Tumejitanua katika upande wa usafirishaji kwa idadi ya magari na vyombo vinginevyo vya moto ambavyo ni pikipiki, na mpaka sasa tuna pia magari ya zimamoto, lakini pia tuna huduma ya ambulance, na zote kwa ujumla wake tayari zimeshaanza kutekeleza majukumu yake. Lakini pia tuna gari nyinginezo mbili ambazo kwa sasa ziko headquarter, na gari hizi nazo pia kwa ujumla wake zimekuwa zikitekeleza majukumu mbalimbali ya ubebaji wa wagonjwa, hasa tunapokuwa na wagonjwa wetu, kwa maana ndani ya SUMAJKT Guard kuna walinzi wetu wanapata changamoto za ugonjwa maeneo mbalimbali ambayo wateja wetu wametuamini. Basi inapotokea dharura huwa tunatoa huduma ya haraka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda afya ya vijana wetu katika magonjwa mbalimbali. Lakini pia si tu katika kuwahudumia tu vijana wetu, bali pia tunatoa huduma hii kwa wateja mbalimbali ambao watahisi kuihitaji. Na niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tumekuwa tukipokea mahitaji mbalimbali ya wateja ambao wanakuwa wanahitaji hii huduma, hasa kwenye matamasha mbalimbali huwa wanahitaji huduma ya ambulance kwa ajili ya kuziweka pale station, lakini pia wanahitaji huduma ya fire endapo itatokea kuna janga la moto, na huduma nyinginezo za kiulinzi. Kwa ujumla wake tumekuwa tukitoa huduma hizi kupitia vyombo vyetu vya moto tulivyokuwa navyo. Lakini pia mbali na huduma ya fire kama nilivyokwisha kuieleza na upande wa ambulance, lakini pia tumejianzisha pia katika huduma nyingineyo ya kubeba vitu vya thamani na fedha. Hivyo tumeleta gari moja ya kisasa kwa kuanzia nayo ambayo ni Toyota Land Cruiser mpya kabisa na ya toleo la mwaka 2021 kama mnavyoiona hapo. Gari hiyo ni gari ya kisasa, imetengenezewa misingi mizuri ambayo itahakikisha mali za mteja, iwe ni fedha ama vitu vyovyote vya thamani, basi vinatoka kwenye point ile ambayo inatakiwa kusafirisha salama na vinafikishwa salama, kwa sababu ina mifumo ambayo katika namna moja ama nyingine inapotokea kunakuwa na hali ya uvamizi wowote ule, basi vitu hivyo vitakuwa vimebaki katika hali ya usalama kulingana na nature ya bodi ambayo limetengenezwa la gari hiyo. Katika hali ya kawaida hakuna hizi risasi zetu ambazo mara nyingi wavamizi wanazokuwa nazo katika upande wa gari yetu. Hizi risasi tuseme tu ni rafiki, haziwezi kujikuta zinaweza kukwamisha gari letu. Lakini pia hiyo gari hata kama ukiichunguza utaona upande pia hata wa tairi zake ni tairi za kisasa na ambazo pia ziko na ulinzi wa kutosha, kwa maana ya kwamba kitokea kuna dharura yoyote, maybe risasi imeingia kwenye hizo tairi husika ambazo zinaendesha hii gari yetu hii CIT Cash in Transit Vehicle, pale ambapo imepata changamoto mpaka tairi na kwenda kuwa flat tire, kwa maana inalala kabisa, dereva anaweza akajikuta anaisafirisha ile mali na waliomo mule kwa umbali usiopungua kilomita 60, ambayo katika namna moja ama nyingine tunasema katika mkadirio huo, basi tunaamini kama ni swala la kiulinzi au msaada wa haraka ndani ya huo umbali, tayari tutakuwa tumeshafanya mawasiliano ya kutosha kati ya wale madereva wetu ambao watakuwa wanaitumia hiyo gari na control room yetu ambayo iko ni ya kisasa kabisa, na of course huwa imeungana vizuri tu gari na control room, ili inapotokea kuna changamoto yoyote basi haraka sana Ile changamoto inaonekana, tunapata namna ya kuisolve ili tusije tukajikuta tunaingia kwenye lawama na wateja wetu.
Lakini mteule daraja la kwanza Mkumbo Mgendi ni afisa masoko SUMA JKT Guard Limited ambaye anaeleza utaratibu wa kupata huduma hii.
Kwa majina naitwa afisa mteule daraja la pili Mkombo Godwin Mgendi, ni afisa masoko SUMA JKT Guard. SUMA JKT Guard inawakaribisha sana wateja wote na Watanzania katika kupata huduma za usafirishaji, hasa kwa magari ya kusafirisha wagonjwa, magari ya kuzima moto na uokoaji, pamoja na gari la kusafirisha fedha. Katika huduma ya gari la kusafirisha wagonjwa, SUMA JKT Guard tumejipanga na kufikia taasisi za umma, makampuni binafsi, watu binafsi, tunawakaribisha sana. Huduma hii hutolewa pale ambapo watu au mashirika binafsi huingia mkataba wa moja kwa moja na SUMA JKT Guard kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ambayo gari inakaa stationary katika sehemu husika. Vile vile wateja wengine ambao tunawapata ni wateja wale ambao wanapiga simu moja kwa moja call center ambayo ipo SUMA JKT Guard katika namba ambazo zipo. Kwa hiyo unapopiga simu tunakufikia pale huduma hiyo sehemu popote ulipo, kwa kutoa katika sehemu ambayo unahitajika kwa wakati na kusafirisha ukiwa salama kabisa, kwani tunakupa huduma ambayo ni bora, ambayo kuna madaktari na manesi ambao watakuhudumia na kukupa uhakika kufika sehemu husika ukiwa salama kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana wewe mwananchi wa Tanzania kuja SUMA JKT Guard kwa ajili ya kupata huduma hizo. Vile vile tuna huduma ya gari la kuzima moto ambayo yanaenda katika matukio ambayo majanga na matatizo yametokea, tunafika kwa haraka na kuwahudumia wananchi na makampuni ambayo yanahitaji huduma hiyo. Tunawakaribisha sana SUMA JKT. Huduma zetu ni za uhakika, tunahakika pale janga linapokuwa limetokea tunafanya utaratibu wa kuzima moto kwa haraka na uokoaji ili kuleta mazingira salama katika sehemu ambazo kumetokea majanga na matatizo katika sehemu yoyote. Kwa upande wa gari la fedha, mahitaji ni makubwa sana. Tumeenda katika maonyesho ya Sabasaba, tumepata mahitaji makubwa na watu walishangazwa na ubora wa gari la fedha ambao ni tofauti na magari mengi hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa huduma hiyo ili kupata uhakika wa kufikisha fedha zenu salama sehemu husika. Karibuni. Mwitikio wa wateja ni mkubwa. Tunapata wateja wengi ambao wanaomba huduma kwa wingi sana, lakini bado tunajitahidi kuwahudumia kwa wakati na kwa muda, na vile vile wateja wanafurahishwa na huduma zetu tunazowapa, na mara nyingi waturudia na kutupa pongezi kwa kile ambacho tunakitoa kutoka SUMA JKT Guard. Tunazidi kuwakaribisha zaidi, na sisi tunaahidi kuboresha huduma hiyo ili tuweze kukidhi mahitaji ya mteja. Karibuni sana.
Baada ya hapo, SUMA JKT TV ikaelekea katika kituo cha kupooza umeme eneo la Ubungo kuona namna ambavyo kampuni ya ulinzi inafanya kazi kwa weledi.
Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, moja katika maeneo ambayo hizi gari zetu za zimamoto zinatekeleza majukumu zake ipasavyo ni maeneo ya TANESCO, na kama unavyoona na ulipobahatika kuona namna gani zoezi lilivyokuwa linakwenda, hii ndo gari yetu iliyopo Hapa eneo la TANESCO, eneo la Ubungo, tulikuwa tunafanya zoezi la namna gani kikundi cha fire kinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Uliona namna ambavyo gari yetu ilikuwa inatekeleza majukumu yake. Kwa mfano, ilirusha maji kwa kutumia monitor, kwa maana mrusho wa maji wa kurusha kutokea juu ya gari ambayo kuna pampu au hendo ambayo inazunguka 360 degree, kwa maana popote pale ambapo panatokea fire. Na kawaida pampu ile au ile hendo ya juu inatumika katika matumizi ya kwenda kuzima moto eneo ambalo lina aidha kuna msitu ama kuna majengo mengi ambayo ni kazi kwa gari kuweza kumianda na kuingia, basi huwa tunatumia ile monitor ya juu. Lakini pia umebahatika kuona namna gani tunaweza kuzima moto kwa kutumia pipes ambazo ziliconnectiwa kwenye pampu iliyoko chini katika gari yetu, na tukabahatika kurusha kwa umbali mrefu tu na pampu ikiwa ina kasi kubwa katika uzimaji wake. Lakini pia gari yetu kama unavyoona ni gari ambazo nadhani kwa wale ambao wanabahatika kuangalia machafuko kati ya Ukraine na Russia, utabahatika kuliona gari kama hili. Bado wanayatumia. Ni gari ambazo ziko vizuri sana na zinaweza kuingia katika barabara ya aina yoyote ile, kwa sababu tairi zake zote sita kwa umoja wake zinavuta. Kwa hiyo iwe ni tope, lami ama mazingira yoyote ya barabara, bado gari inaweza kuingia na kutekeleza jukumu lake ipasavyo.
Kama unavyoona hii ni crew nzima ya kitengo cha kuzima moto cha kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard. Na naye kwenda kuzungumza naye ndo in charge au kiongozi wa kitengo hiki. Azee, habari yako?
Ni salama kabisa. Kwa majina naitwa Amos Malo Damson. Ni mchaji wa shift ya zamu kipindi ya kitengo cha zimamoto na uokoaji cha SUMAJKT Guard.
Naona kuna gari. Hili gari ndo linahusika katika uzimaji wa moto, si ndio hivyo? Sasa hebu niambie au tuambie, hatua ya kwanza gari inapofika eneo la tukio ni kitu gani ambacho mnakifanya?
Ni kitu cha kwanza ndio ni usalama wa gari kwa ajili ya kupaki, then na kuangalia gorofa linalowaka moto, kwa sababu gari letu linaweza kuzima moto kuanzia gorofa 5 mpaka 20 na kuendelea kwa kutumia monitor peke yake bila mpira wa chini.
Naona kwenye gari kuna ngazi na naona kama kuna mabomba bomba mengine, sijajua kazi yake ni nini. Hebu tuambie hizo ngazi kazi yake ni nini?
Hizo ngazi ni kazi yake kwa ajili ya kufanyia maokozi katika majengo marefu.
Hayo maokozi mnayafanyaje?
Maokozi hayo tunafanya kwa kutumia kwa kuokoa majeruhi ambao wapo kwenye hilo jengo hilo. Kama tumepata taarifa ya majeruhi, tutazitumia kwa ajili mtu kupanda kule na kutoa majeruhi. Kama kwa sababu kuna kuta inaweza kwamba kuna chumba kama kimefungiwa, kuna mtu kimejiloki, kwa hiyo mtu anaweza kunjoa ngazi na kupanda kwa ajili ya kufanya maokozi.
Naona mmevaa mitungi, kuna mipira. Kazi yake ni nini hasa?
Hii inaitwa BA. Ni mitungi inayohifadhi hewa safi. Ni kwa ajili ya kufika eneo la tukio kwa ajili ya kukabiliana na ule moshi. Tunapotoka eneo la bezi ni tulikuwa tunapanga mpango kazi ambao ni crew number. Kuna namba 1 ambao ni branchman na namba 2 ambao ni dereva pump operator, moja namba 3 ni mgadi wa namba 1 branchman, namba 4 ni anatumika kwa ajili ya messenger, kama messenger kwa ajili ya kutoa taarifa.
Nimeona kuna mpira inafungwa hapa. Anayefunga hii mpira ni nani? Na wakati huo anafunga mpira, nyinyi wengine mko mnafanya nini?
Hapa anayefunga mpira ni anakuwa ni namba 3 ambaye anashuka na mpira ambao unaitwa ni ozi kwenye gari. Anakuja yeye ndo anaweza kudunga hapa kwenye hii pump, sio dereva. Then anampelekea namba 1 branchman.
Kwenye eneo la tukio kuna sehemu ambako mnaweza mkatumia tu mpira wa chini bila kutumia kile kifaa cha juu, au vyote kwa pamoja vinatumika bila kuangalia tukio limeathiri jengo kwa kiasi gani?
Ndio tunaangalia ni jengo kwa sababu maji ya harufu ya monitor ya juu ina pressure sana. Kwa hiyo kama ni moto wa majengo ya chini tunaweza kutumia mpira peke yake na tukaweza kwa udhibiti moto tukawazima.
Wito wako unawashauri nini?
Wito wetu tunawakaribisha katika kitengo cha zimamoto na uokoaji kwa sababu tupo timamu na tupo vizuri na tupo kwenye weledi wa hali ya juu.
Kwa hiyo nawakaribisha watumie kampuni ya SUMAJKT Guard.
Ndio, nawakaribisha sana.
Tunashukuru sana. Kutoka Ubungo, pia SUMAJKT Guard Limited imeaminika katika kituo kikubwa cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi TANESCO Power Plant, ambapo SUMAJKT TV pia ikataka kufika kuona namna ambavyo kitengo hiki kinafanya kazi kwa weledi.
Kwa majina naitwa Hashim Mohamed Kapamba, ni in charge overall wa kitengo cha zimamoto na uokoaji Suma JKT Guard. Hapa tulipo mlipo mbele yenu tuna gari letu la zimamoto tunalitumia kwa ajili ya majanga ya moto katika eneo hili la Songas Kinyerezi. Na hapo unapoona mbele yako kuna kifaa hiki, hii ni geji inaonyesha ujazo wa maji kwenye tenki yaliyopo kwenye tenki, ikiwa full inakuwa mpaka hapa mlipo. Na hii ni ngazi ambayo tunaitumia kupitia majanga ya moto eneo lenye urefu mbali, aidha ni magorofa kuanzia floor 2 3, tunatumia kifaa hiki. Ni muhimu sana kwa mzima moto katika kuzima moto. Tuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hizi ni outlet zinazotoa maji. Kuna outlet namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Na hii kifaa unachokiona hapa ni kwa ajili ya kusaki maji kutoka kwenye kisima kuingiza kwenye tenki kwa ajili ya kuzimia moto. Hapa kuna eneo lingine hili nao ni tunaita inlet, nao tunajazia maji kuelekea kwenye tenki. Gari la zimamoto kawaida yake lazima liwe na sehemu kama hii kwa ajili ya crew wanaoenda kuzima moto, sehemu ya kukalia. Ukiangalia kama lilivyo gari la kisasa lina sehemu kubwa ya kukaa zimamoto. Kama unavyoona kuna mikanda hii, mzimamoto akiingia kwenye gari anajifunga mikanda. Nyuma ya hii mikanda kuna BA. Hizi ni BA ambazo tunatumia kuingia kwenye kuzima moto. Kama sehemu ambayo ni hatarishi, hewa ni nzito, binadamu wa kawaida hawezi kuingia ile eneo, huwa anavaa hii BA ili kumsaidia kuvuta hewa bila kuathirika na moshi eneo analoenda kuzima moto. Hizi ni hose ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuzimia moto. Hii ni mipira ambayo tunaunganisha pale nyuma, kama uliona mwanzo kwenye pampu, lazima tuunganishe hii kuelekea eneo lenye moto, na hapa mbele huwa tunafunga kifaa kinaitwa branch. Kwa hiyo hizi kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuunganisha kwenye pampu na kupeleka maji eneo la moto kule. Kule upande wa pili lina taa kama 4 ambapo tunaweza tukafanya kazi muda wote, iwe ni usiku, sehemu yoyote, mazingira yoyote ambayo yanakuwa na giza, gari hili lina taa na tunaweza kufanya kazi masaa 24 muda wowote ule.
Naona hiki kifaa nimesha mimi binafsi nimezoea kukiona kwa ajili ya kukatia mbao, kukatia magogo. Hiki kinatumikaje kwenye zoezi la uzimaji wa moto?
Mioto inatokea sehemu mbalimbali, sio kwenye majumba tu. Hata barabarani huko kuna watu wanapaki vibaya magari yao pembeni ya miti. Miti inaweza ikaanguka ikaangukia magari. Kwa hiyo tunavyoenda ku rescue, aidha kuna watu kwenye gari, kwa hiyo tunatumia hii chainsaw kwa ajili ya kukata ile miti ambayo imeangukia ile gari ili kufanya maokozi. Kwa hiyo kifaa hiki ni kwa ajili ya ile sehemu ambayo inakuwa na miti imekatika, kwa hiyo tunatumia chainsaw kukata ile miti ili kupata kufanya maokozi kwa urahisi zaidi. Ni la kisasa zaidi na ni jepesi, hata kuwahi matukio ya moto lina spidi sana. Ukitoka hapo unaweza kutumia, kutoka hapa hadi Ubungo unaweza kutumia kama dakika 5 6 kama barabara itakuwa haina vipingamizi vyovyote njiani. Kwa hiyo ni gari nzuri na ni jepesi kufika kwenye tukio na ni la kisasa zaidi. Hii ni Volvo. Hii ni Volvo na inatumia pampu aina ya Godiva ya Mwingereza. Kwa hiyo ni gari imara, ni gari ambayo linafahamika kibiashara na gari inayofahamika kizima moto duniani kote. Gari ya aina hii ya Volvo. Kwa maelezo machache, napenda kuwakaribisha wateja wetu wote huduma ya zimamoto. Tunatoa huduma nzuri yenye viwango vya juu. Magari yetu ni ya kisasa kama mnavyoyaona. Tuna firefighters walioenda shule, wamesomea, wana taaluma nzuri ya kufanya kazi mahali popote pale. Kwa hiyo tunawakaribisha masaa 24. Sisi hatulali, tunafanya kazi muda wote, na huduma zetu kama tulivyowaambia ni nzuri, magari ni ya kisasa. Na kwa mawasiliano zaidi tuna namba za simu hapo juu ya gari zinaonekana. Ukipiga muda wowote, muda huo saa 6 usiku, saa 7, ukiwa na tatizo lolote la mambo ya zimamoto, mambo ya fire, tupigie, tutakufikia kwa wakati bila wasiwasi wowote. Karibuni sana.
Baada ya kuona vitu hivyo vizuri kutoka kitengo cha uzimaji wa moto, sasa nikupeleke ukaangalie weledi wa magari ya kubebea wagonjwa kutoka kampuni hii ya ulinzi ya Suma JKT Guard.
Kwa majina naitwa Jumanne Elisha Hamisi, ni mtoa huduma nikimaanisha nesi katika kampuni ya ulinzi Suma JKT Guard Limited. Tunatoa huduma masaa 24. Hivyo tunawakaribisha Na tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma kwa ajili ya wagonjwa ambao wanaotokea majumbani, ambao wanaotoka katika hospitali moja kwenda hospitali nyingine, tunatoa huduma hizo. Sisi kama manesi pamoja na madaktari tuko tayari kwa kazi masaa 24. Hivyo tunawakaribisha katika kampuni yetu ya ulinzi ya Suma JKT Guard Limited. Kwa kila maeneo mlioko, tunakufikia popote ulipo. Karibuni sana.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, kwa hayo yote uliyoyaona, kuanzia gari jipya na la kisasa kabisa la kusafirishia fedha, magari ya kuzima moto na uokozi, pamoja na huduma ya magari ya kubebea wagonjwa kwa maana ya ambulance, fursa ni yako sasa uweze kujipatia huduma bora kutoka SUMAJKT Guard Limited. Nikwambie tu, SUMAJKT haijawahi kushindwa kitu. Naitwa Sajini Pomi sana. Mpaka hapa sina la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia SUMAJKT Online TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na Twitter. Asante na kwaherini.
Vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika.